Mheshimiwa, nataka kukueleza kwamba mimi wakati nakwenda nani kufanya maendelezo hapo 313 niliandika barua ya kuomba surveyor akanionyeshe maeneo yangu, mipaka yangu, nikaonyeshwa 313 ndio eneo langu na ndio pale.
Mimi sio za surveyor. Mimi nakwambia achana na surveyor. Hapa naonyesha kiwanja chako ni hii, si hati yako, si ulikuja nayo wewe. Kiwanja chako ni cha ngapi toka kwenye hii kona?
1 2 3 313, 313 hiki hapa.
Hapo kiko wapi?
Huku 313 hiki.
Ila anaishi wapi?
313.
Ila anaishi wapi kwenye hii mchoro?
Kutokana na mchoro mheshimiwa pesa.
Nyumba yake ni ya ngapi toka kwenye kona? Wewe unaishi hapo unamjua?
Mimi naamini ndio ila simjui. Simjui mheshimiwa, mimi kwa imani tu kwa
Nimegonga hodi hapo kauli.
Hapa tumegonga geti kwa sababu pana na sisi.
Hapana?
Yaani kama vile pamefungwa.
Kwa maana ila nimejenga nyumba zote mbili kwenye kiwanja hili.
Ila ni nyumba yako?
Hiyo ni anashindwa kujieleza.
Ah, wewe
Hiyo naomba unisikilize. Hiyo nyumba ni ya baba yangu.
Hii.
Hiyo 313.
Na hii
Na ili shauri ni ya kwangu. Hilo shauri liko kwenye baraza la ardhi la wilaya.
la
Tulishashinda tukapewa tuzo.
ndani. Una hati ya 313.
313 ipo, lakini walifanya hila wakafuta.
Wakafanyaje?
Wali rectification, wali rectify kwa sababu ni double allocation.
Hakuna cha allocation mheshimiwa.
Na hii barua hii kutoka wizara.
313.
Sasa mbona hizo wizara unaongea kuna bwana?
Jamani.
Hapana, samahani mheshimiwa, yeye ndo anatakiwa ajieleze.
Mheshimiwa mimi nilienda wakanionyesha, kachukua surveyor kabisa akanionyesha maeneo hapa.
You don't try.
Sasa leo panapobadilika
Naomba unisikilize.
Don't try me.
nashindwa kuelewa jamani.
No, don't try me.
Nashindwa kuelewa kabisa inapotokea hivi.
Hii kopi ya hati ya mzee wako. Si ndio?
Ndio.
Hii kopi kanipa nani?
Mimi ndo nimetoa.
Umenipa wewe. Nitafutie 313.
313 hii hapa.
Cha ngapi?
Cha nne.
Cha ngapi?
Cha nne.
Nitafutie hapa iko wapi?
3.
Kwa cha nini cha baba yako. Sasa hivi nyumba baba yako iko wapi?
Yaani ni kwenye mchoro.
Hapa sasa hivi kwenye picha ya satellite nyumba baba yako iko wapi?
Hii hapa.
Na hati yake anasema kiwanja kiko wapi?
Sasa hapo kwa mheshimiwa, naomba mimi si kuhusu hii hapa.
Ila mimi nenda Dodoma,
Naam.
Nina uhakika kabisa yani.
narudi Ijumaa, nikuta umepatana na huyu mama.
Toka 99 jamani.
Ama kuja kuvunja mwenyewe kwa gharama zangu.
Toka mwaka 99 yani navumilia.
Hapana, wakati kesi iko kwenye
Nasema
Wala usipate tabu,
baraza.
kesi iende.
hata iwe wapi.
Yani tumezungushwa sana.
Hata iwe mahakama ya rufaa.
Sawa.
Yaani mheshimiwa mimi nimeonewa.
Sio kwako. Hii nani? Ah, usipate tabu.
Hii ya 2009, hiyo
Kuna barua yangu mheshimiwa.
Ila na wewe ndo kaka yake.
ametoa mahakamani 2009,
Mama yenu yuko hai?
Kuna barua yangu
199.
Eh?
Kweli?
Mama yenu yuko hai?
Na naambiwa ni haiko sahihi hati yangu mahakamani natolewa hukumu sio sahihi.
Kaiteni kikao cha familia. Kaambia waziri anasema ifike Ijumaa mume umepatana na huyu mama.
Sasa.
Samahani mheshimiwa.
Ama na kodi mimi tingatinga kwa gharama zangu mwenyewe.
Sawa.
Na kuja kuvunja Ijumaa. Sawa sawa? Yaani ifike Ijumaa mimi kesho sipo. Panapo uhai mume amemalizana na huyu mama. Nikimkuta amekaa hapa Ijumaa, namwelekeza DC anipangie hapa askari, natafuta mtu mwenye kampuni hapa matingatinga, nalipa hela yangu ya mfukoni na kuja kuvunja with pleasure. Unajua kuvunja with pleasure? Yaani navunja huku nasikia raha. Sawa?